Kuna wakati kutokutekelezwa kwa baadhi ya mambo yanakufanya ufikiri kwamba ningekuwa na mamlaka ya uwaziri huenda ingekuwa rahisi kutekeleza. Inakufanya utamani kurudi kuwa waziri.
Kwa mwanasiasa yoyote yule, kwa baki sio mnafiki, na sio mwongo wala sio mnafiki. Kwa mwanasiasa yoyote makini wanataka madaraka. Na hata lengo la chama cha siasa ni kupambana, kuwa na ilani nzuri ya uchaguzi, kuwa na ushawishi, kukamata dola. Hiyo ndio ultimatum ya any strong and serious political party. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani mwanasiasa makini anataka ashike madaraka. Sasa wote hatuwezi kushika madaraka. Wanashika wenzetu kwa nafasi. Lakini nataka nikwambie, mimi nikiwa kwa mfano, nikiwa waziri, nikiwa mkuu wa mkoa, nikiwa DC, ikitokea siku yoyote ile nikawa ile DC, yani na wilaya naisimamia, kwa sababu najaribu kuangalia uwezo wa kufanya maamuzi na uwezo wa kusimamia na facilitation zilizopo. Yaani kwenye kipande kile cha wilaya tu, DC akaamua kufanya kazi ya UDC, akaexhaust nguvu zake, huyo wilaya itakuwa tofauti sana na wilaya zingine. Mkuu wa mkoa akiamua kufanya kazi ya ukuu wa mkoa ya kusimamia maendeleo, yaani yeye ana convene vikao, ndio mwenyekiti wa vikao, anaendesha RCC, anaendesha kikao cha road board, anasimamia watumishi wa umma kwenye mkoa. Una mamlaka hayo na vyombo vyote vilivyopo na akili zote zilizopo za wasomi katika eneo lile na viongozi wa kisiasa na chama ambacho kina dola, kina serikali, huo mkoa unapaswa kuwa tofauti. Ukiwa waziri, a full minister wa wizara yoyote, unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya waziri na naibu waziri. Naibu waziri ni msaidizi wa waziri. Kwa maana nyingine, hakuna naibu waziri mwenye maamuzi kwenye wizara. Kile utakachokifanya unaripoti kwa waziri. Sasa inaweza kutokea waziri huyo anakuona kwamba unataka cheo chake, ina maana unaweza kukwama mahali, au akaona kwamba unafanya sana, hana uwezo kufanya. Maana tunadifa pia. Inaweza kutokea naibu waziri ana uwezo kuliko waziri. It may happen. Ni mambo ya kibinadamu tu. Sasa unakuwa waziri mwenye mandate kabisa, a full minister. Mimi sijabahatika kwenye fursa hiyo. Lakini kama itakuwa leo unakuwa waziri kabisa, a full minister, uhitaji kunipa miaka 5. Yaani Mheshimiwa Rais huyu atakayenipa nafasi hiyo anapaswa kunipa miaka isiyozidi 2 mpaka 3. Atajua hapo kuna WAITARA. Na hiyo wizara itakuwa tofauti na wizara zingine zote. Na huo ndio ukweli. Na ndio maana nakwambia ukiangalia mimi hata nilipokuwa rais wa chuo, rekodi yangu hawajavunja mpaka leo pale Mlimani. Kwa nini? Nilikuwa mimi ndio rais wa serikali ya wanafunzi, na kana cabinet yangu ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Na kabla ya kuamua una bunge la wanafunzi. Sasa labda kwa sababu wale ilikuwa ni vyombo vya wasomi, lakini tulifanya mambo makubwa na tukawa tukikubaliana hatuwezi kurudi nyuma. Umeelewa? Hata ubunge wengi hapa ni wazuri sana. Sasa mbunge mahali pekee ni mbunge unajua hana, labda kwenye mfuko wa jimbo tu ndio mbunge anaweza akawa anakuwa mwenyekiti wa mfuko wa jimbo anaweza kaamua. Lakini hata kwenye baraza la madiwani wabunge ni wajumbe. Kwa hiyo unaweza ukienda na wazo ambalo madiwani wenzako hawakubali, na kama mbunge unitengeneza ushawishi mzuri, maana yake utakwama. Kwa hiyo unaweza kuwa halmashauri inafanya vibaya, mbunge upo makini sana, lakini huna meno. Ni tofauti na DC ambaye anaweza akaitisha halmashauri zote mbili na hata akakwamisha baadhi ya mambo. Na anaweza kumwamrisha mkurugenzi. Sasa nitakuwa DC ukimwamrisha mkurugenzi, umeamrisha in a way ya kuleta maendeleo. Usimwamrishe kwa maana ndio maana akasema hii kauli nilipanga niseme tena mahali pengine. Nataka nirudie kwamba ukiwa na DC kweli akaamua kusimama kwa utashi, hakuna habari ya kutumbuliwa, kwa sababu rais ambacho anataka ni performance. Yaani unashindaje kutengeneza mahusiano kati ya wilaya unayoongoza, viongozi wako, wananchi na mteule wako? Unashindaje? Kwa sababu wewe gari ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, nyumba ni ya serikali, mshahara umepewa, wanasheria wapo, afisa kilimo yupo, afisa mipango, yani wacha kabisa bana. Ipo.
Unadhani kinachowakwamisha hawa ambao wanaondolewa kwenye madaraka ni kukosa uwezo ama ni nini?
Sasa mimi sitaki kuwasemea, lakini ninachosema tu ni kwamba nchi ina watu sasa milioni 61. Baraza la mawaziri ni watu wachache. Na kama kuna mtu ambaye anakaa mtaani analaumu kwamba kwa nini mimi sija waziri, atakuwa anapoteza muda.
Kwa sababu hata wewe ukiwa waziri au naibu waziri, ina maana kuna mwenzako atakosa. Hata kama ungekuwa ndo rais, unapewa watu milioni 61, uchague watu 50, ungefanyaje? Yaani hata kama una akili kiasi gani, huwezi kuwaridhisha wote. Ninachosema wale waliopata fursa, wote hatuwezi kuwa mawaziri na wote hatuwezi kuwa manaibu waziri. Kama ambavyo watu wote nchi hatuwezi kuwa wasomi, kama ambavyo nchi yote hatuwezi kuwa wabunge. Kwa hata wabunge pia ukipata fursa ya kuja humu, kwa sababu hapa bungeni kinachoamua ni mawazo yako. Yaani ili bunge liwe zuri linategemea mawazo na uongozi wa bunge. Tumsaidie, manake Mheshimiwa Spika anafanya maamuzi kulingana na mawazo ya wabunge. Sasa nasema hao waliopata fursa hizo, kwamba wewe umepewa kipande fulani unasimamia. Sasa mimi nadhani kwamba Mheshimiwa Rais yeye ameshaona kulingana na utashi wake, labda na washauri wake na mapenzi yake, ameona wewe unafaa kumsaidia kwenye kipande hicho. Alafu yeye tena afanye kazi ya kukumonita kila asubuhi mpaka jioni, anapeleka mapungufu, malalamiko, shida. Sasa manake hujamsaidia. Sababu yangu ni kwamba ilitakiwa pale pale kama shock absorber ili upunguze changamoto za pale wananchi, baada ya kuja moja kwa moja kwa rais, kuja moja kwa moja kwa waziri, kuja moja kwa moja kwa waziri mkuu, waende kwa wale watu ambao ni wasaidizi wa serikali katika ngazi hiyo. Ndio maana nasema, kwa sababu nimekaa serikalini, maeneo muhimu. Maana yake inabidi tuwe na DC proper mzuri ambaye anajitambua na ajua kwamba hiyo nafasi aliyopewa kuna watu wengi wangetamani kuwa pale lakini hawajabahatika, kabahatika yeye. Kwa hiyo lazima aonyeshe kwa nini ni yeye na sio mtu mwingine. Vile vile kwenye ngazi ya mikoa, hata kwenye halmashauri. Kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri akisimama kwenye kikao ni mamlaka. Ana maamuzi makubwa sana. Yaani mimi hata nikienda kwenye halmashauri yangu, mwenyekiti wangu wa halmashauri ndio mimi, yaani ukitaka kuongea mpaka akupe mkono. Kwa anaweza akaamua ukaongea au usiongee. Ninachosema kwa ujumla wake ni kwamba mimi ningetamani watu wote ambao kwa kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia amejitahidi, moja kwa mambo ya jumla ambayo ni tofauti na viongozi wengine waliopita, ni kwamba sasa hivi wamebadilisha utaratibu. Fedha zinaenda kwenye miradi. Yaani fedha inatengwa kwenda kwenye mradi, halafu mradi ndio unatangazwa. Huko nyuma ulikuwa mradi unatangazwa, mkandarasi anaanza kazi, fedha hazipo. Kwa sasa hivi hakuna kisingizio. Ndio maana nasema issue usimamizi kwa wale wote ambao wanahusika. Lakini jambo la pili kubwa, fedha nyingi ambazo zinapatikana zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Fedha nyingi zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Jambo la tatu, amehimiza uwazi wa kufanya zile kazi, usimamizi. Amehimiza ushirikishwaji. Sasa umeshapewa fedha, umepewa na wataalamu, umepewa na nafasi ya kusimamia, ukishindwa sasa sio yeye. Sasa yeye akiona kwamba kuna mahali panaregarega, maana yake atamuondoa mtu ili aweke mtu mwingine, kwa sababu watu ni wengi. Lakini mimi ningetamani kwa kweli kwamba Watanzania waliopata nafasi kwenye serikali, serikali kuu ni wachache, serikali za mitaa ni wachache, taasisi za serikali ni wachache, watu wengi kila mtu hawezi kuenea. Hata watu wengi wameenda kwenye taasisi binafsi. Lakini sema hao ambao watupo serikalini wenye nafasi, hata kama ni mimi mbunge, tunatamani tutimize wajibu. Hatuwezi kumtaka rais atimize wajibu peke yake.